E-Newz.
Screaming, church, like speaking Chinese. Now waiting me this, back a boom boom. Now waiting I see.
Katika kuelekea show kubwa ya kihistoria katika tasnia ya burudani nchini Tanzania, ambapo wakali Peter na Paul Okoye unawafahamu zaidi kama P Square watakuwepo live wakifanya vitu vyao juu ya jukwaa katika viwanja vya Leaders Club Jumamosi hii. Zoezi la ununuaji wa tiketi linaendelea kwa kasi mtaani, ambapo tiketi zinapatikana kwa bei ya shilingi 35 tu. Kabla mwana hajawa si wako, unaweza kuchapuka na kwenda kujipatia tiketi yako katika vituo ambavyo vinatangazwa kupitia East Africa Radio na East Africa Television na pia katika mtandao wa kijamii wa facebook.com/eatv.tv. Zingatia ni P Square Live in Dar Novemba 23. Hakikisha una tiketi yako, hakosi mtu. P Square man, kutawaka moto.
I go deal with you personally, professionally. I see what you're doing intentionally. Get me want it physically, so give it to me, give it to me radically. Emotionally, psychologically, you turning me on biologically.
Tamasha kubwa la filamu linalofahamika kama European Film Festival linatarajiwa kuzinduliwa rasmi mwishoni mwa wiki hii jijini Dar es Salaam, ambapo itafanyika kwa siku mbili mfululizo, yani tarehe 23 na 24 mwezi huu katika maeneo tofauti.
The film festival is all about culture, and I think we're all great fans of culture. Culture is about promoting diversity, but also about bringing people together. Film is perhaps the most accessible medium, which is an expression of culture that can bring people together.
Pia fursa pekee kwenda na watoto au kama mna ndugu ambao wana watoto, nafasi ya Art Space. Mara nyingi tunaacha watoto nyumbani, mnaenda kuburudika wenyewe. Hii ni fursa sasa, nendeni pale, chukueni watoto, wataona sinema nzuri za watoto na pia wataweza kufanya sanaa.
Tamasha hili litawapa nafasi wale wote watakaoshiriki kutazama filamu mbalimbali zinazoonyesha utamaduni tofauti kutoka bara la Ulaya, na kati ya sehemu zitakazohusika kuonyesha filamu hizi ni pamoja na Century Cinemax, Mlimani City, Alliance Francaise, Goethe Institute na Nafasi Art Space.
Baba wendo kimbilio, sina tena mwingine, suna cheki, sina furaha kama watu wengine wengine wana.
Msanii bora wa hip hop kwa mwaka 2013 Kala Jeremiah ameweka hadharani kisa cha kusikitisha sana kuhusiana na maisha ya utoto wake na kusema kuwa wakati alipokuwa mtoto mchanga kabisa aliibiwa na watu wasiofahamika ambao walichukua jukumu la kumlea kwa miaka kadhaa kabla ya kukutana tena na mzazi wake pamoja na ndugu zake wengine.
Na mimi nikijizungumzia nilivyokuwa mtoto, yani nikianza kuongelea utoto wangu nadhani watu wengi wanaweza hata wakalia, kwa sababu mimi nikiwa mtoto mdogo sana niliibiwa na watu ambao hawanijui, siwajui, sio ndugu, sio jamaa, na wakanilea nikakua. Sitaki kuiongelea leo hii story kwa sababu hii story huwa sitaki kuiongelea, ila mimi niliibiwa nikiwa mtoto mdogo, mtoto mdogo, yani yule mtoto sio mtoto mdogo, mtoto mchanga ambaye bado anahitaji kunyonya, lakini niliibiwa na mamangu aliniona mimi nikiwa na miaka 16 nadhani kama sikosei. So sad story, lakini ni story ambayo ilinitokea. So kwangu mimi na sasa naona kama kitu kingine sana kinanirudisha mbali, kinanifanya nifikirie vitu vingi sana, lakini all in all, asante Mungu kwa sababu leo nimesimama hapa na naitwa Kala Jeremiah.
Kuagana, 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 kuagana kunaumiza mama. Yeah, this is G Command. You're watching E-Newz, EastAfricaTV.
Yeah, you're watching East Africa every day. It's P Square, dream come true. Na siku imefika, usio. Katika ala 5 yetu hapo kuna baby drama amependeza kabisa, yani chezea nyarifa na kusifia mtoto. Anasema hala kaka Dominic, mimi nasema hala vile vile naitwa Zulkado Morogoro. Ah, Morogoro kumekucha usio eh? Kuramka, usinde la hanoga. Na mpae mama na baba wakiwa Arusha, kaka Ami Isa na dada Zuleha wakiwa Arachuga. Hai kwa anko wangu Dr. Karume. Hello, thank you very much. Okay, kuna dogo hapa ametokelezea hapa pembeni hapa kuna keki yake nzuri kabisa. Hii keki ndio nice jamaa, nataka kwa doctor nini akiwa mkubwa. Very, very nice. Huyu anasema happy 5th birthday Rodney. May the good Lord keep a watchful eye over you and shower you with blessing. Mom and dad love you so much. Sawa Gabriel na wife Rema, najua mko vizuri hapo Sinza. Tell Rodney kata keki tule, chezea nyalifa wewe. Happy birthday Rodney. Yani nataka uwepo wana pale pembeni na mama na baba mkishare love, au sio? Kuna dogo mwingine hapa anasema shikamoo kaka Nyalifa, mimi nasema marhaba.
Anasema kutoka Hot Central Zone ni Saleh Nyembo wa Yombo Vituka Lumo. Hala 5 kwa Mabala Nyembo, Wilson Chigolo, Irene Mwakuka and B Mother Hawa Rajab Zonga. Thank you brother. Mwingine anasema naitwa Hassan Hussein AK Pacha. Na mpala msela wangu Jose AK Fuse, namwambia hala ila asipasau pale kwa Uncle Kinyipa EATV hala. Thank you very much. Kuna washikaji hapo kutoka Kigoma. Yaani wamepiga kelele, wamenguruma kwa kusema ukichezea Nyalifa utanasa. Hebu wasikiza wa jamaa waliofanya ukweli. Hala 5 yo.
Afrika nakuaje mwanangu, pande za Kigoma tuko na mjengoni, au sio? Niko pamoja na Mashedini Marijan pamoja na Chura pamoja na Mnyama.
Yeah, Mali Ibrahim hapa toka Kigoma Londono, yani tuko maeneo Londono yetu yani.
Ala five, ala five.
Noma sana. Noma sana.